Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri tena kuzungumza na wewe katika somo langu la mwendelezo wa ndoa. Ni mimi Mchungaji Masanyiwa, kanisa la AIC Kalangalala. Nilizungumza na wewe katika mafundisho yangu ambayo yamepita juu ya nafasi ya Mungu katika ndoa. Na sasa nataka nizungumze na wewe kusudi au lengo la Mungu la kuanzisha ndoa. Kwamba Mungu alianzisha ndoa akiwa na lengo gani, akiwa na madhumuni gani katikati ya ndoa. Jambo la kwanza ni kuweka ushirika thabiti katika kutegemeana na kuondoa upweke kati ya mke na mume. Lakini jambo la pili ni kuendeleza kizazi kwa maana ya kuzaliana au kuendeleza uumbaji wa Mungu juu ya wanadamu, lakini pia kutimiziana tendo la ndoa kwa maana ya kujamiana, na pia ni ulinzi kwa wote wawili, mke na mume, kujitengenezea ulinzi wa kila mtu kumweka mwenzake kuwa katika mazingira ambayo ni salama. Kwa maana hiyo, kama Mungu aliwaza kuondoa upweke na kuwafanya hawa watu wasiwe na huzuni na kuleta ushirikiano kati ya Adamu na Eva, wawe mwili mmoja na sio wawili tena, basi tunaangalia pia hata katika swala la kuzaliana, kuendeleza uumbaji. Swala hili pia lina namna yake, kwamba lina namna yake kwa namna ambavyo inawezekana kuwepo, sio tu kuzaliana tu, kuzaa kiholela, lakini wanandoa wanapaswa pia kuzaa watoto kwa mpango ambao una uwezo wa kuwalea, unamfanya mtoto anakaa vizuri. Mwanamke anazaa, anakaa na mtoto kwa muda unaofaa, angalau afya yake inarejea katika hali ambayo ni nzuri, na baadaye mnazaa mtoto mwingine. Lakini pia ni vema pia kujua idadi ya watoto mtakaohitaji kuwazaa, kwamba mtazaa watoto wangapi kulingana na uwezo wenu wa kiuchumi, ili muweze kuwahudumia, kwa sababu kusudi la Mungu pia kwenye watoto sio tu kuzaa mradi umezaa. Watu huwa wanakomea kwenye sentensi mzaane muongezeke, haina maana tu hiyo. Watoto unaowazaa hakikisha unawalea katika haki zao za kimsingi wanazozihitaji, na lengo kubwa la Mungu kuwalea watoto katika misingi inayowapasa kumjua Mungu kwa mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Kwa hiyo ni lazima mkae mtengeneze utaratibu mzuri wa kuzaa. Na hapo huwa tunawashauri hata wanawake, ukiolewa na mwanaume ukifika unabahatika kuzaa mtoto wa kwanza, unatulia kidogo, unaona mazingira yanavyoenda, kwa sababu unakuta wakati mwingine mwanamke anazaa na mwanaume watoto wengi kwa muda mfupi bila kujua huyo mwanamume pia uwezo wake, anawezaje kuwatunza wale watoto, alafu baadaye anakuja na kuterekeza, anakuacha na mazingira hayo. Kwa ni vizuri kufanya swala la uzaaji katika mazingira ambayo yanampa Mungu utukufu, lakini pia hata wewe yanakutengenezea mazingira ya kwamba unaweza ukalea kizazi kizuri kinachofaa na kinachohitajika kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa. Ni swala la msingi sana hili kwa mazingira ambayo yanawezekana kuwepo. Na pia wakati mwingine kuna kukosa watoto kwenye swala hili, maana hizi ni baraka ambazo Mungu anatupa. Wakati mwingine Mungu anaweza asikupe watoto, sio sababu inayoweza ikakufanya mkaachana na mmeo kwa sababu hajazaa. Hapana, hilo sio kusudio la Mungu, ni matakwa tu ya wanadamu. Na hasa mara nyingi ninaona makabila mengi tuna changamoto hiyo ya kutokuridhika kwamba nimeoa mke na hajazaa, unaonekana kuwa duni wala nini. Hapana, kusudi la Mungu linatakiwa libaki pale pale kama ambavyo Mungu amelikusudia. Hatupaswi kufanana kwa kila jambo. Kwa hiyo ni lazima tukubali mapenzi ya Mungu pia katika maisha yetu kwenye swala la baraka za watoto. Kuna kuchelewa, kuna kuwahi, haya yote ni Mungu mwenyewe anayoyafanya. Hakuna sababu ya kumfukuza mwanamke, kumtukana, kumtesa na kufanya vyovyote vinavyowezekana kuwepo. Japo wakati mwingine mnaweza mkachelewa kuzaa au msizae kwa sababu za kiafya ambazo mnaweza mkawa nazo. Hizi nazo pia ni vizuri kuziangalia mapema kabla, ili kukubaliana na kusudi la Mungu juu ya maisha yenu ambayo mlio nayo.
Na pia katika swala la kuyaona maeneo ambayo Mungu ametupatia, hatuwezi tukazaa watoto mwisho tukawa kero. Nazaa watoto mpaka unawashindwa hata namna ya kuwahudumia kwa mazingira, mpaka jamii na kushangaa, haipendezi sana. Ni vizuri tutengeneze mazingira ambayo tuna uwezo wa kumudu, tuna uwezo wa kufanya vizuri, na hata tunakuwa na nafasi ambayo wakati mwingine tuna uwezo wa kuwatunza watoto wetu wakapata elimu yao, wakafanya mambo yao mazuri na wakapata muda wa kumtukuza Mungu kulingana na mazingira yanayowezekana. Kwa lazima tuweke utaratibu ambao Mungu yeye mwenyewe anapendezwa katika swala la kuzaa watoto.